Karibu tena mtazamaji. Miaka miwili iliyopita, serikali ya kaunti ya Nairobi chini ya Gavana Johnson Sakaja iliasisi rasmi Dishi na County, mradi wa kutoa chakula kwa wanafunzi katika shule zote za msingi za umma jijini. Mradi huo kwa sasa ukiwa katika shule 230 katika kaunti ya Nairobi. Katika makala haya yanayowasilishwa na mwanahabari wetu Quinto Wafula, tunaangazia jinsi taswira imebadilika katika shule ya msingi ya Dandora 1 ambapo wanafunzi wengi waliasi kusaka vyakula mapipani na sasa wanapokea masomo na vyakula shuleni.
Ni katika shule ya msingi ya Dandora 1 kando ya eneo la kutupa taka maarufu Dandora. Katika siku zilizopita, harufu ya taka na moshi wa plastiki uliwahi kuashiria mustakabali wa watoto wengi, ila kwa sasa hadithi tofauti inajitokeza. Mahali ambapo watoto wa mitaani walikuwa wakitafuta mabaki ya vyakula ili kuishi, leo hii wanaketi darasani wakiwa na vitabu na ndoto ya kuwa watu bora maishani badala ya kubeba magunia ya kusaka vyakula.
After I knew that there was dump site and most of the learners were there, I decided to go there, look for them, because education is basic.
Kwa Gladys Omolo, mwalimu mkuu wa shule hii, taswira ya sasa ni kama ndoto kwake. Anakumbuka nyuso zenye huzuni za watoto waliokuwa wakijitokeza langoni mwa shule hii ili kutafuta chakula. Tangu kuasisiwa kwa mradi wa Dishi na County chini ya Gavana Johnson Sakaja, zaidi ya watoto 1,000 wamejiunga na shule hiyo chini ya mwaka mmoja. Huu sasa ukiwa mradi mkubwa zaidi wa ustawi wa jamii jijini na hatua ya kihistoria katika kupambana na njaa shuleni.
This enrollment has grown from last year from 2850 to 3338. And this has been contributed by Dishi na County.
Mwezi uliopita, mpango huu uliadhimisha chakula chake cha milioni 50, mradi huu ukiwa na meko makuu 17 yanayohudumia kila kaunti ndogo. Kwa sasa unawalisha zaidi ya wanafunzi 316,000 kila siku katika shule 230 za umma Nairobi.
Unajaribu kuwapikia, unapata muda imeenda sana, masaa imesonga sana. Sasa nashukuru Mungu juu hiyo Dishi County ilikuja kutusaidia sana. Sasa kenye kimebaki ni kulipa school fees.
Kando na kushibisha wanafunzi, mpango huu umeongeza usajili wa wanafunzi jijini kwa asilimia 40 na umetoa zaidi ya nafasi 5,000 za ajira kwa wapishi, wasambazaji chakula na wafanyakazi wengine.
So most of the learners and parents took it positively and the learners have been in school.
But kutoka ikuje imekuwa advantageous kwetu juu mtoto anakula food moto, homa zimepunguka, magonjwa juu hakuna kubeba chakula baridi, so tuna appreciate sana.
Licha ya mpango huu kukumbwa na pingamizi wakati wa kuanzishwa, wengi wakitilia shaka iwapo utafikia lengo lake, kwa sasa ni dhahiri shahiri kuwa umuhimu wake umewafikia wengi. La muhimu, masomo sasa yanapokelewa bila changamoto za njaa.
Chakula ya shule pia ilikuwa inapikwa alafu ilikuwa expensive. And sasa tunakula mchele, tunakula balanced diet pia.
Siwezi nikatoka hapa niende mbali na ni make sure nakuja kuwapikia lunch. Siwezi nikaweza. Lakini saa hii nashukuru sana juu anakula shule.
Jijini Nairobi, kabla ya mpango huu kuanza, mmoja kati ya wanafunzi wanne alikuwa akienda shuleni akiwa hana chochote cha kutia tumboni. Leo, kutokana na Dishi na County, maelfu ya watoto kama wale wa Dandora 1 wana uhakika wa mlo, na kwa mlo huo yapo maisha ya baadaye yenye matumaini.
Tambo sikuwa napata marks nzuri. Sasa sasa hii nimeanza kuimprove na naona Dishi na County nzuri.
In the fact that venye iko affordable, 5 bob, like kila mtu anaweza afford 5. Si kama kitambo ati kama mtoto ni kukula lazima uende ununue vitu kwa duka nini upike. At times unakosa.
Even for those who have not paid, they've learned to share with others because we've taught them sharing is caring.
Manufaa ya mradi huu hayajasalia shuleni tu, kwani hata baadhi ya wazazi wanapata manufaa.
A family of two, one in grade 7 and one in PP2. So we've arranged with the Dishi na County. They are usually fed.
under Dishi na County, and they also carry meals back at home because the mother was a single parent and she was the one who was fetching initially, but now she can no longer do that.
Wote kwa pamoja wanakiri kuwa mradi huu umekuwa kigezo kikubwa ambacho kimebadilisha hali na kuwepo kwa matumaini ya kuboresha elimu jijini Nairobi.
We wish it's going to continue even after 2027. That is our prayer.
Quinto Wafula, TV47.